Dokeza hapo awali kuhusiana na hili la Allan Okello na tukasema kwamba deal done. Yes, Engineer Hersi Said bwana anasemekana alisafiri kwenda mpaka Uganda kwa ajili ya dili ya mchezaji huyu, na tayari kuna ofa zingine pia alisikia sikia kwamba zimetumwa kule, akaona oho, nisije nikapigwa za uso hapa. Kwa hiyo ikabidi asafiri mwenyewe kwenda kukamilisha jambo na jambo limekamilika kwa mchezaji huyu. Sasa tutazame nafasi ya mchezaji huyu mdogo kabisa mwenye umri wa miaka 25 ataenda kuisaidia vipi Yanga Afrika kwa nafasi yake. Kocha Tigana Lukinja.
Naam. Mimi kwa the way ninavyomfahamu Okello ni mmoja ya wachezaji wenye vipaji au kipaji kikubwa sana. Matumizi yake mara nyingi anatumika kama kiungo wa pembeni.
Ndio.
Yes, anaweza kucheza kulia, anaweza kucheza kushoto. Hapa juu kwenye striker, kwa body yake na the way alivyo unaona ni ngumu. Maana yake kama atapata nafasi ya kujoin Young Africans, ana nafasi kubwa kutumikishwa kwenye hayo maeneo mawili, winga kulia au winga wa kushoto, na ikiwezekana central midfielder. Kwa talent yake anaweza kuadi kitu kikubwa pale. Ni mtu ambaye yuko sharp, maarifa, spidi ni vitu ambavyo vinamtambulisha vyema na amekuwa kimudu hivyo. Kwa hiyo endapo ata join Young Africans, kuna eneo ambalo atakuja kuwanufaisha sana.
Okay, sawa. Najaribu kufikiri kwenye sajili zilizopita kina Dumbia hawa, licha ya kwamba kiongozi wa juu alisema ni moja ya sajili bora kwa miaka hivi karibuni Yanga Afrika, lakini zimefeli. Allan Okello huenda akaishi kwenye hii kauli ya kwamba sasa akaja kufuta huu kufeli kwa kina Dumbia, yeye akaubeba ule usajili bora ambao wanaotamani Yanga Afrika kuuona. Allan Okello ni X factor ndani ya Yanga Afrika. Wilson John Oruma.
Yeah, teacher amezungumza vizuri hapo kwamba ni bwana mdogo ambaye ana kipaji. Yes, ni bwana mdogo ambaye ana kipaji na anakuja kuongeza kitu kikubwa sana Young Africans. Sio tu Young Africans of course, lakini pia pamoja na thamani ya ligi kwa ujumla. Kwa sababu talent kama ile inapoongezeka kwenye ligi, that's when pia mnaweza kuona ukubwa na thamani ya ligi yenyewe inapanda. Okello mara nyingi ilikuwa inazungumzwa kwamba ni product kwa ajili ya kuuza nje ya bara la Afrika.
Nje ya Afrika.
Yes. Na hata yeye mwenyewe alikuwa amejiweka na alikuwa anazungumza sana hizo target zake za kwenda nje. Na hata wakati anakwenda Algeria nafikiri alishawishika pia ni kwa sababu ile klabu ya inaitwa Padu.
Padu.
Yes, na wenyewe pia wanauza sana wachezaji. Umeelewa? Yes, na wenyewe wanauza sana wachezaji, lakini mwisho wa siku nafikiri hiyo haikuweza ku materialize. Ameweza kurejea Vipers na msimu uliopita alikuwa ni moja kati ya misimu yake bora kabisa kwenye ligi kuu ya Uganda. Alifunga goli 19, akatoa kiatu cha mfungaji bora, lakini kwa ujumla wake alikuwa amefunga mabao 26 na amesaidia mengine 11 kufungwa. Na maana contribution ya mabao 33 kwenye mechi 58 ambazo amecheza. Kwa kufanikiwa ama kuto kufanikiwa, naona mimi namweka zaidi kwenye eneo la kufanikiwa kwa sababu kwanza ya quality yake, second, sio mara nyingi mchezaji anatoka Uganda anakuja Tanzania na fail. Unajua hawa wachezaji ambao tunawazungumza kina Dumbia, ni mara nyingi tumeona wachezaji ambao wanatoka West.
West, yes.
Sio, wanatoka West wanakuja Tanzania, wengi hawafanyi vizuri. Lakini sisi tumepokea wachezaji wengi ambao wanatoka kusini, sio, kutoka Zambia, Zimbabwe, wanatoka hapa kwetu East Africa, wanakuja tu hapa Tanzania wanafanya vizuri. Kwa hiyo tunao mifano mingi sana ya wachezaji ambao wanatoka Uganda wamekuja kwenye ligi yetu wameshine. Kwa siku za karibuni tunaweza kumzungumzia Khalid.
Khalid, yes.
Khalid Aucho, sio, ambao tunazungumza kwamba amekuwa msingi muhimu sana kwenye hii misimu minne ambayo Yanga wamedominate mpira wa Tanzania. Kwa hiyo
Hata yule Tadeo Lwanga.
Yes, Tadeo engineer.
Upande wa Simba.
Engineer Tadeo Lwanga, lakini pia unazungumza mtu kama Emmanuel Okwi, sio?
Okwi.
Okwi unasema jua kali kiboko ya nguo mbichi.
Diego Amesikiza.
Amesikiza Diego.
Kwa hiyo tunao mifano mingi sana ya wachezaji ambao wametoka Uganda wamekuja kwenye ligi ya Tanzania wamefanya vizuri. Kwa hiyo talent ipo.
Ambaye hakufanikiwa tunaweza tukamtaja yule Gift Fred.
Yes, Gift Fred alikuja center back yule.
Yes, ambao center back, na kulikuwa kuna reason behind kwa nini hakufanikiwa, kwa sababu alikuta ma center back wa Tanzania ndo wamekamata climax yao.
Yeah.
Unamzungumza Baka, unamzungumza Jobu, unamzungumza Mwamnyeto. Kwa ile position iliyokuja ilikuwa ni ngumu kubato na kuwashinda wale.
Ile kuweza kupenya pale. Nakumbuka wakati Gift anatoka Uganda alikuwa ni MVP, anatoka Jogoo Sports Club Villa.
Yasini ya Sebo hiyo familia sana.
Umeelewa? Ya, kwa hiyo unaona hayo mazingira. Kwa hiyo nikiangalia kikosi cha Young Africans, unaona ule upande kwa mfano Allan Okello anapenda kucheza sana upande wa kulia, sio? Ili kumpa engo nzuri kwa sababu yeye ni anatumia mguu wa kushoto. Ili kumpa engo nzuri akikata ndani awe analiona goli vizuri. Ni upande ambao Celestine Ecua amekuja siku za karibuni, hajafanya vizuri. Kwa hiyo najaribu kuiwaza Young Africans, nawaza huo upande wa kulia, Allan Okello, nawaza upande wa kushoto, naona Mzize amerejea. Mzize kushoto, Allan Okello kulia. Si ndio? Alafu nawaza Profesa
Pacome.
Makonzo.
Pacome Zouzoua pale kwenye namba 10. Si ndio? Alafu kwa sababu Boyeli nafikiri shughuli yake imeisha. So Dube asimama pale mbele. Umeona? Na sasa naangalia hiyo unaweza kuita ni fabulous four. Hiyo combination ya hao watu wanne kama itakwenda ku click in vizuri.
Itakuwa ni balaa.
Watu wajiandae kisaikolojia.
Ila mmelifikiria hili la unajua, mimi nina hofu sana na wachezaji ambao kusema wanacheza maeneo mengi, lakini macho yangu ya nyama amemshuhudia Allan Okello mtamu kweli kweli akicheza pembeni, si nyuma ya striker.
Watu wajiandae kisaikolojia.
Sijui nyinyi mtanisaidia.
Na hapa nimemtaja pembeni, sio nyuma striker.
Na huko umemtaja pembeni.
Pembeni, yes.
Na sehemu ambayo imefeli Yanga Afrika ni nyuma ya striker ambako Dumbia ndio alikuwepo.
Si ndo nimemsogeza nani profesa?
Profesa.
Sasa sababu profesa si mara nyingi alikuwa anacheza kulia.
Ndio anakaa pale
So kulia nao una Allan Okello. Maana profesa anakwenda kwenye nafasi ya Dumbia kwa namba 10 pale.
Lakini je, Pacome kwa mechi chache ambazo amecheza nyuma ya striker ametupa kitu kitamu kama akitokea pembeni? Hilo ndo tulijadili pia. Isije ikawa tunafanya tu ili tu balance wacheze wote alafu kukawa na pengo. Pacome wa kucheza namba 10 na Pacome kutokea pembeni. Ni yule yule au kuna sehemu anakuwa Pacome anakuwa Pacome?
Kocha Tiga.
Teacher.
Ya, kwanza kikawaida Pacome yuko most suitable akitokea kiungo wa pembeni kulia kushoto.
Na ndio maana ule msemo kwamba huyu anakuwa vizuri sana akitokea pembeni.
Yes.
Anakuwa mtamu sana akitokea pembeni.
Yes, sasa ujio wa Okello kwa sababu mpira wa sasa hivi wa dunia umebadilika, wale mawinga wana play a role vice versa. Anayetumia mguu wa kushoto anakaa upande wa kulia, anayetumia kulia anakaa kushoto. Strong foot ya Pacome ni kulia, maana yake anatakiwa kukaa upande wa kushoto kule. The same huyu ambaye strong foot yake ni kushoto akae upande wa kulia. Maana yake kwenye lineup ya ndugu yangu Oruma, mimi ninge bado Mzize kungekuwa na choice ya kuanza kama striker wa kati kwa kubadilishana na Dube, otherwise aanze Mzize aingie Dube au aanze Dube aingie Mzize, yani yule mtu wa kwenye nchi abaki yule yule kwanza wa kuanza, alafu yes, yani namba mshambuliaji wa kati pase Mzize atambulike kama mshambuliaji wa kati.
Mzize. Okay.
Maana yake yeye na Boyeli ambaye amewapisha sasa, maana yake pale panakuwa na washambuliaji wawili. Kwa sababu pia
Kuna huyu Mwangola yupo huyu.
bado yes, hatuwezi kama yes.
Bado sio official tuseme labda. Sawa.
Katika mifumo mingi ambayo unatumia wachezaji lazima umtambulishe mmoja kama striker ambaye kwa hapa ni Dube na sasa na Mzize.
Dube.
Idea yangu mimi kwamba Mzize acheze kama mshambuliaji, sie mtu wa pembeni. Mtu wa pembeni mara nyingi tuna prefer pia
Lakini sasa unajua wasosong kwenye hilo.
yeah.
Kwa Yanga wanavyompenda Dube, manake tutamriski Mzize kutokuwa anaanza.
Naam.